Mtazamaji, je, utumiaji wa silaha kama bunduki wakati wa maandamano nchini ni sawa? Ndilo swali walilojiuliza Wakenya wengi baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka wa 2024-2025 kugeuka kuwa ukumbi wa mazoezi kwa maafisa wa polisi, watu wengi wakiuguza majeraha ya risasi. Ivy Macharia anatuelezea visa vya ukatili wa polisi wakati wa maandamano hayo.
Video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha madhila waandamanaji wanapitia mikononi mwa afisa wa polisi imeibua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Katika video hii, afisa wa polisi anaonekana akielekeza bunduki yake kwa raia na kufyatua bila hata kujali na kisha kuabiri gari la polisi na kuondoka wakati wa maandamano ya kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka wa 2024. Wakenya wakionyesha ghadhabu yao kwenye mitandao ya X. Katika mtandao wake wa @DrRain alisambaza baadhi ya picha za kutisha za raia waliopigwa risasi akiwemo mtoto wa miaka 5. Alieleza kughadhabishwa kwake huku akisema kwamba hana nguvu ya kuendelea kusambaza picha za kutatanisha na yanayokera mtandaoni. Mkenya mwingine maarufu @PoloKimani katika mtandao wake wa X alieleza maoni yake kuhusu raia waliopoteza maisha yao Githurai, akisema kwamba lengo lilikuwa kutia waandamanaji hofu. Mchezaji wa zamani wa Harambee Stars Dennis Ombachi anayejulikana kama @Ombachi13 mtandaoni X alikashifu ukatili wa polisi waliowaua waandamanaji na hata watoto. Ukidhani umeona Firauni utastaajabu ya Musa. Katika video nyingine, maafisa hawa wa polisi ambao walikuwa wanashika doria katika harakati ya kutuliza waandamanaji wanaonekana kumshambulia anayekisiwa kwa mwandamanaji kwa rungu licha ya kusalimu amri. Wakati haya yanajiri, watu wawili waliripotiwa kufariki baada ya kupigwa risasi Ongata Rongai. Ni visa kama hivi vimechochea mahakama kupiga marufuku polisi kutumia aina yoyote ya vurugu dhidi ya waandamanaji waliokuwa wa amani, ikiwemo risasi, vitoa machozi na maji ya kuwasha. Ivy Macharia, Runinga ya KU.